Kwanza ndo umekuja kwa ajili ya ile issue. Mm. Usiogope na wewe, mbona wasiwasi? Sasa hivi ndo vile vidonge vya kutoa hiyo mimba. Sawa?
Vidonge vya kutoa nini? Sister, hivi nachokisikia au nilichokisikia ni masikio yangu au bado nimelala nitoke kwenye njozi?
Mimi ni mtu mzima, ndio maana akaja kuniambia hivyo. Anajua kwamba mimi najua naweza nikamsaidia kumshauri au kumpa tisini, nampa tu hizi panado nimempa.
Nikukalie kwanza. Hivi sister, hivi wewe unaona vitu unavyovifanya na wewe jinsi ulivyokuwa mnaendana? Eh? Unafanya vitu kama mpumbavu, kama mwenda wazimu. Haya, wewe huyo mtoto ukimuoa unapata faida gani? Unajielewa kweli wewe? Chiki mnavyoona aibu. Sister, mimi nishakuelekeza bwana. Hujawahi, sijawahi kukuja hapa nikakuomba matumizi, sijawahi kukuomba hata shilingi 10 unisaidie. Emfanya vitu vyako, niache na maisha yangu. Maisha yangu usiingilie. Si unanielewa? Mimi nimekwambia leo, nimeongea siku ya mwisho. Kitu kinachokuja kufuata huo ndugu tunauvunja.
We Meta. Meta, sasa unaenda wapi?
Zanda Gang. Nilifanya yote kwa ajili ya mchumba wangu, nilifanya yote kwa ajili ya mchumba wangu mimi, nilifanya yote kwa ajili ya mchumba wangu, nilifanya yote. Nilitwa kibaka, nilitwa msela, nilitwa jambazi, nilitwa muuni, mimi nilitwa msela.
Wanasema mambo yetu ye. Usimshie matafuta kazi, mtu wa kazi. Hapachi kazi, fanya kazi. Si ndio yule? Jina lake Kado Kado. Nakaa pale. Wa Kado.
Yaani mpaka unatoa machozi, mtu wa kiume anatoa machozi. Yaani kama umekuwa umeachwa. Shida nini? What is the problem for this? Eti manetu?
Acha tu mwanangu.
Eh?
Acha tu mwanangu.
Niache nini afu niache nimeshika wapi? Kama ongea fact tukuelewe. Shida nini mwanangu? Unajua unavukaje chini ya miti huku? Unaona kama wanafunzi wa zamani chini ya miti. Mbona uko unaweza kukaa uko wapi uko wapi uko juu? Shida nini?
Shida mawazo brother.
Na mawazo? Sasa nikwambie kitu ambacho nakijua.
Sana.
Mimi ni fundi sana kutatua mawazo. Unamwona Konde Boy Harmonize yule? Alikuwa na mawazo juu ya Kajala. Nikamwambia mwanangu, mimi cha kushauri demo fanya hivi na hivi. Unaona sasa wanaondoka tena wote. Sio vizuri. Na kingine kama chukijui. Mimi ndo nilimtolea mtu mawazo. Unajua nyimbo kama takende ngende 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 ngende. Ile nyimbo Halima, mimi ndo nilimpa mawazo bana, fanya hivi fanya hivi. Ikatrend. Sasa hivi kafungia miaka yake mitatu, kazi anayo. Umeona mimi ndo nilimtolea mawazo. Kwa hiyo kama una shida yote niambie, nikushauri chochote na kushauri na kutolea mawazo. Usifeli.
Brother wewe acha. Mapenzi yananitesa sana brother.
Mapenzi.
Mapenzi.
Ah! Mimi kajua nasema figo inanitesa, moyo unanitesa, kumbe mapenzi. Ah.
Mapenzi mwanangu.
Hivi ushawahi kujiuliza baba yako alikuzaa vipi? Ni njia gani alifanya baba yako akuzaa? Hivi wewe mbona hujifikirii? Mapenzi yapo.
Unasikia mwanangu?
Eh?
Yaani huwezi amini. Mimi hapa na mwanamke unajua. Nimeishi naye nyumbani. Lakini dakika za mwisho anaita mwanaume ndani afu ananiita mimi kaka yake. Mimi ni kaka yake.
Yaani kwamba anakuta hebu ngoja. Hapa
Mimi ni kaka yake. Mimi kaka yake. Mimi ni kaka yake.
habari zizito. Hapo ngoja nicheke. Kwamba mke wako wewe akutambulisha kwa mshikaji kwamba yeye ndio kakake.
Mimi kaka yake, mimi kaka yake, mimi kaka yake.
Ah. Kweli mapenzi bila kusumbue. Sasa hapo mwanangu. Hiyo kiukweli mwenyewe hiyo nimeniumiza sana moyo. Yaani imenichoma. Ah. Imenichoma. Ah. Imenichoma sana.
Mimi kaka yake.
Sasa umesikia bwana Gado? Bwana mtu wa kazi. Ah, yaani mke wako ana roho mbaya. Yaani hapo mimi nachikaga tu. Sasa mimi alafu kitu kingine ambacho kijui. Wewe unateseka na mapenzi unatoka unaolewa. Unasikia madufu hayo?
Unasikia brother?
Umesikia? Ah, yaani kweli mapenzi yanatesa sana. Sasa mwanangu.
Uje, unasikia brother? Uje utesa na mapenzi. Na uje unajua mapenzi jinsi yanavyotesa mwanangu.
Ah, ningejua.
Yaani mimi mke wangu ananiita mimi kaka yake, mimi kaka yake. Yaani ni dharau gani hiyo mwanangu? Dharau gani dharau?
Dharau fezea. Mimi cha kufanya bora ungeua.
Alafu anaingiza mwanaume ndani.
Yaani ungeua, ungemajani, ungemiti, ungeua. Simenya vizuri. Kwa sababu wanawake wengine ujue kitu ambacho kijua nacho ana tabia moja. Anasubiri kwanza aolewe ndo atulie, afu sio ndo asubiri kwanza atulie kwanza afu ndo tumuoe. Kwa hiyo tunakuwa tunabishana. Kwa hiyo utakuta ni matatizo mengi tu ya wanawake familia zao. Umeelewa vizuri. Wewe jiulize kwa sababu gani misubari na nchi sita afu yule rais yake. Wewe unajua? Kwa hiyo mwanangu wewe cha kushauri, cha msingi kamata piga, piga ua. Ua garagaza.
Nilisema nipige, nitapiga sana napata kesi.
Kesi.
Bwana mambo mengine bwana niache mwanangu.
Fanya vizuri. Kwa hiyo kingine kwanza umeona leo nimevaa zangu nimependeza hapa wenzangu kwenye wali, kwenye mchele kwanza kwa wao wanasema na mapenzi wenzako wanaolewa huko. Kazi ya kamdoli kufikiria mashughuli ya watu.
Wewe mwanangu, unajua nini Kamdoli?
Eh?
Wapo unachukulia kitu simple sana, unachukua kitu rahisi sana, yaani unachukua kitu simple sana mwanangu, unachukua
Yeah. Mimi sichukuli simple wala present wala past tense wala future. Eh.
leo tungejua kaka, yote usingeongea.
Sasa mwanangu, mimi kuache. Sasa ni kwenye shughuli hapa nimekuwa zangu hapa nimeulamba nini? Tunajua.
Kosa kaka, unataja kunishauri yani.
Ah, cha kushauri hapo. Halmashauri ya wilaya yangu ya kata ya kichwa changu kinasema mstari wa 6 upande wa Modula Blangata kwamba wewe mke wako mimi nionyeshe. Wife material nionyeshe, wife material yako nionyeshe.
Yaani kuishi mke wangu tena.
Wewe nionyeshe, alafu mimi nitajua cha kufanya.
Mke wangu.
Cha kufanya hapa naweza kwenye shughuli, nimevaa zangu kanzu, usisumbue, nimevaa tai yangu bunifu. Cha kufanya nionyeshe tu mke wako yule pale, mimi nitajua cha kusolve vipi.
Niko shida mke wangu tu kuonyesha.
Uta.
Mambo atanyoka.
Mimi mpaka namsovia Harmonize kwa Kajala nikushinda wewe.
Kakuja na kutegemea.
Amini. Piga tano basi.
Usije ukaniangusha.
Sikuangushi kwani ulikuwa umesimama? Wewe sio kwa ajili hiyo issue. Sawa?
Usije ukaniangusha.
Sikuangushi. Sasa msikia? Hapa ukaa kwenye hii miti hapa. Hii miti itakuja hii watu watakufuata watakufanya vitu vibaya.
Ngumbe zalimo kuligusa huko. Twende huko, twende huko.
Watu wa Tanzania unajua njia brother.
Je, kwa
Umasikini wangu
Sasa unasikia? Hapa.
Ndio naenda giza laingia, utashuti saa ngapi?
Eh?
Giza laingia bado utashuti kule.
Kuna nyingine bwana.
Bado
Muulize kuna nyingine. Namaliza chaji hapa. Napiga mimi kimaliza chaji hapa. Muulize kuna nyingine? Muulize kabisa. Hizi ujue ishatosha tayari lakini anaweza kapata kitu kizuri zaidi.
Oh kaka, karibu. Kwema, karibu. Salama, sijui wewe. Tunashangaa shangaa. Hizo. Mpokee mwenzako kwani muone?
Kitambaa cheupe leo kimeingia tope leo, msalaba mwekundu, taswira ya ukungu kwenye macho, nyumba ishakuwa uwanja wa vita, mapigano, lugha zishaanza kunitisha, migongano, mana pete kaliki kidoleni, chanda kinawasha, yani moto unawaka. Ndoa yangu ipo kileleni na inanesa nesa, moyo anaurusha rusha. La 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 la. Oh, la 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 la. Kitambaa cheupe leo kimeingia tope leo, msalaba mwekundu, taswira ya ukungu kwenye macho, nyumba ishakuwa uwanja wa vita, mapigano, lugha zishaanza kunitisha, migongano, mana pete kaliki kidoleni, chanda kinawasha, yani moto unawaka. Ndoa yangu ipo kileleni na inanesa nesa, moyo anaurusha rusha. Unaweza umeshinda utaalamu, maji yamenizidi kasi na ufa. La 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 la. Oh, la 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 la. Kitambaa cheupe leo kimeingia tope leo, msalaba mwekundu, taswira ya ukungu kwenye macho, nyumba ishakuwa uwanja wa vita, mapigano, lugha zishaanza kunitisha, migongano, mana pete kaliki kidoleni, chanda kinawasha, yani moto unawaka. Ndoa yangu ipo kileleni na inanesa nesa, moyo anaurusha rusha.